Tupo na mwigizaji wa Bongo Movie nchini Rammy Galis ambaye anafanya vizuri sana katika soko la filamu na tamthilia hapa nyumbani, na leo kwenye Refresh ameeleza kwa nini sasa hivi ameweka jino la dhahabu, golden tooth baby. Yeah, maana watu wengi pia wanahisi ni urembo hadi wanamchana mtandaoni kwamba hey bro, vipi vipi. Anyway, Rammy Galis huyu hapa.
Oh, actually, kama unakumbuka nilipata ajali ya kidogo na mkono nilivunjika. So nilipata hiyo kidogo na nilikuwa naendesha pikipiki hizi motorsport. Kwa hiyo nilikuwa hizi pikipiki kama za mashindano. Kwa hiyo huku nilivyotoka South Africa, kwa hiyo nilivyopata hiyo ajali, so jino ilikuwa limepasuka. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kulidecorate zaidi. Kwa hiyo pia nikavesha hiyo gold. Yeah.
It looks like very expensive, right?
I don't know, but it is, kwa sababu kunazo ambazo unaziweka ukitaka unazivua, kunazo ambazo sio genuine, kunazo ambazo sio gold kabisa. Kwa hiyo yeah.
Ni moja kati ya waigizaji ambao mnapendwa na wadada. Unakutana na changamoto hizo za wadada kuku approach nini, kukutaka kimahusiano, kimapenzi?
It's an obvious case. Unajua kila mtu anakuangalia kwenye screen, anajua jinsi unavyoishi kwenye tamthilia ya Huba, jinsi ulivyokuwa mpole, mkarimu, ukawa ndo hivyo hivyo. Kwa hiyo kila mmoja anakuchukulia kama ilivyo. Lakini pia kupendwa na mtu au kupendwa na wadada, hii siwezi kuizungumzia. Mimi nafikiri wanapenda zaidi kazi inayowafikishia kwanza ndiyo inazalisha hayo mengine. Kama wananipenda zaidi na mimi nawapenda pia.
Kwenye maisha halisi Rammy ni mtu wa kudeka hiyo?
Not really.
Kwenye mahusiano
Brother, unajua ukishikwa utadeka tu. Trust me. Hakuna bouncer kwenye mapenzi.
kuna mahali umeshikwa.
Obviously, yes. Yeah. Hakuna mtu ambaye ataachwa kushikwa sehemu. Yeah.
Why you keep it private?
Kwa sababu yale ni maisha ya ndani, sio maisha ya kuweka hadharani. Lakini inapotokea nafasi mtu anataka akuone naye, basi akuone tu kwenye michakato yako, labda kwenye outing zako, lakini sio kumpublish. Lile sio tangazo bana.
Sasa baada ya walimwengu kudisi tamthilia ya Huba na kudai imekaa muda mrefu sana hadi kupoteza utamu na wengine kuishindanisha na tamthilia kama Kutikavu ya Wasafi TV pamoja na Jua Kali, leo Rammy amewajibu wote walimwengu wenye fyonto fyonto zao.
Actually kwanza Huba ndiyo tamthilia mama nchini Tanzania. Na hata kwa East Africa kiujumla ndo tamthilia ya kwanza iliyoishi miaka mingi. Right now as we are speaking inakwenda kumaliza miaka 7. Tamthilia Huba ndiyo imerudisha matumaini ya tasnia ya filamu nchini. Na kama haitoshi, hii ndo imekuwa chanzo cha kuzaliwa kwa tamthilia zingine. Kwa hiyo kama bado tamthilia hii unaiona on air na bado watu wanaifuatilia, na hata ukiangalia kwenye takwimu ya watazamaji, sisi ndo leading series kwa kutazamwa mpaka hivi sasa.
Tanzania.
Yes. Kwa hivyo sisi rate zetu hakuna wa kuzigusa wala kuzikaribia, na ndio maana tamthilia hii bado inaendelea, kwa sababu wale pia ni wafanyabiashara. Wakiona hizi takwimu zinashuka hawawezi kuendelea kuinvest. Kwa hiyo sisi ndio mama, lakini bado sisi ndio leading numbers kwa kutazamwa kwenye upande wa viewers. Kwa hiyo mpaka hapo nafikiri nitakuwa nimeshakujibu swali lako.
Okay. Sawa. Kuna watu wanasema kuna vitu vitu lakini vingine vinakosekana. Kuna watu wanatamani kuona Huba pengine akihusisha wasanii kutoka hata nje ya nchi kama ambavyo vile Lamata amefanya. Na hili nitakuja kwako kwa sababu pia wewe ni moja kati ya watu ambao mna produce movie nadhani. Tumekuwa na maproducer wengi sana, lakini recently inaonekana kama vile Lamata amekuja kuifufua tasnia ya Bongo Movie, tasnia ya filamu, na hii ni baada ya kuweka ubunifu mkubwa, lakini pia kufanya kazi na wasanii wakubwa ambao pengine wanatokea nje ya nchi na ni wakubwa, wana brand kubwa kutoka mataifa mengine. Hii kwako unaizungumziaje?
Kwanza nampongeza kwa uthubutu anaofanya la kutokana na nature ya series yake, kwa sababu kila series ina mikondo yake na ina story yake. Lakini tamthilia Huba imejitosheleza kwa story yake na wasanii wake, na hususan wasanii ambao wameifikisha mpaka leo hapa. Kwa hiyo sisi hatuna haja ya kutafuta nguvu zaidi ili kuiletea nguvu tamthilia yetu, kwa sababu tamthilia yetu yenyewe tayari ishajitosheleza kwa nguvu iliyokuwa nayo. Na kama tunahitaji basi labda itakuwa story nyingine, kwa sababu story ya Huba ni story ya Watanzania.
Also, Rammy Galis kwa mara ya kwanza amemjibu Duma baada ya Duma kumchana vikali na wengi wa mitandaoni kudai wawili hao wana bifu zito hatari. Rammy huyu hapa huyu.
Actually, mimi sijawahi kuwa na utofauti na msanii yoyote kwa sababu kwanza anafanya kazi ninayofanya mimi, lakini la pili nahitaji awe karibu yangu zaidi ili tupeleke tasnia ilipo inapotakiwa ifike. Kwa hiyo kwanza kubato na mtu ambaye anatafuta bato na wewe ni sawasawa unajidhalilisha, kwa sababu nikiwa nimenyamaza, yeye akiwa na bato na mimi au anatafuta bato na mimi, tayari unamwona ni mtu ambaye anatafuta njia. Kwa hiyo mtu kama huyo unampunguza tu, wala hata huna haja ya kumjibu. Ndio maana hujawahi kuona hata kusikia nikijibu, kwa sababu wakati mwingine unajua mtu anapokosa cha kufanya anatafuta kitu cha kuparamia. Kwa hiyo akiona jina lako linawaka moto, akizungumza labda kuhusu wewe, ndo watu watamsikiliza. So huna haja ya kumpa airtime. Yeah.
Sawa. Ukimwangalia Rammy Galis ni mwigizaji wa tofauti kabisa, tofauti na waigizaji wote wa kiume, kwa maana ya kwamba kwenye brand yako kuna namna ambavyo you maintain your brand, kuna namna ambavyo unaitunza brand yako kitofauti kabisa. Ukiangalia sio mwigizaji tu, lakini uko kwenye taaluma, unasomea kitu kikubwa ambacho ni cha heshima na imekuwa ni tofauti, sio mwigizaji ambaye unaweza kumuona kwenye makundi makundi ya watu ama kila sehemu na vitu vingine kama hivyo. Ni vitu gani ambavyo unazingatia katika ku maintain brand yako?
Okay, unajua swala zima la brand, brother, ni somo, ni darasa. Sio kila mtu akishakuwa msanii analifahamu. Na kwa wale ambao hawalifahamu, ningewashauri pia wangeenda madarasani kabisa kujisomea au hata kufunzwa nini maana ya kujibrand, kwa sababu kuna vitu tofauti tofauti utakutana navyo. Kwa sababu kwanza kuna Rammy Galis ambaye akiwepo nyumbani, yule Rammy Galis anakuaje, na kuna Rammy Galis akitoka nje ya geti lake. Kwa hivyo tayari unavotoka nje ya nyumba, unajua sasa wewe ni nani, unapaswa uwepo wapi, uongee vipi, ukutane na watu sehemu gani, vikao vyako uvifanyie wapi, hata aina ya watu unaokutana nao wawe wa aina ipi. So ni vitu vingi sana, lakini pia hii inategemeana sasa na mtu wewe mwenyewe, jinsi ulivyojipanga na jinsi unavyotaka kuwa, kwa sababu kuna umaarufu ambao unakushawishi wewe kukupeleka sehemu tofauti ambazo sio hata sawa, wakati mwingine zitaenda kukuongezea brand yako. So wewe mwenyewe binafsi ile management ya control ya mindset uwe.